Jiwe la msingi.
Ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Kirinyaga.
Baada ya kufungua rasmi barabara yetu.
Yuko hapa kuzindua ujenzi wa barabara ya kilomita 54 ya Sagana Kathaka hadi Thuguku. Hapa alitoa ahadi nyingine ya kuwa bei ya mafuta itapungua kila mwezi kuanzia mwezi ujao kwa kuwa juhudi zake za kupata mafuta kutoka Saudi Arabia na milki za Kiarabu zimefua dafu.
Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi. Mwezi hiyo ingine namna hiyo hiyo. Siwezi kuwadanganya, ni kwamba bei ya mafuta inashughulikiwa na wale wanatuuzia mafuta, na tumekubaliana na wao ya kwamba hiyo bei tutaipiga msasa kweli kweli. Sisi tutatafuta madola, baada ya miezi 6 sisi tutawalipa.
Akipuuza madai ya ulaghai ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga, Ruto alishikilia kuwa bei ya mafuta inapanda kila mahali na sasa nchi jirani zinafuata mkondo wake wa kufanya mkataba wa ununuzi wa mafuta baina ya serikali.
Mimi nataka niwahakikishie, Kenya tunanunua kwa bei ya chini kuliko majirani zetu. Ile mkataba niliweka na wale watu wa Saudia na wale watu wa UAE, saa hizi majirani zetu Uganda, Tanzania, Rwanda wanaenda kutafuta vile nilifanya.
Na kuhusu madeni yanayokumba taifa,
Wale watu wa IMF sasa wametupatia pesa milioni 950 dola ya Marekani. Wale wengine wote pia wamekubali ya kwamba watashughulika na uchumi wa taifa letu la Kenya. Mulisikia nikitangaza kule bunge ya kwamba ile madeni ilikuwa inatusumbua tunaanza kulipa kuanzia hii Disemba. Kuanzia mwaka ujao ile miradi yote ilikuwa imekwama, sasa tutazikwamua kwa sababu tumedhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie, hatutapeleka taifa letu barabara ya madeni ambayo itatuletea matatizo.
Haya yanajiri baada ya bei ya mafuta ya petroli kusalia shilingi 217 na senti 36 kwa kila lita jijini Nairobi, huku bei za mafuta ya dizeli na mafuta taa zikipungua kwa shilingi 2 kwa kila lita. Harriet Chimea, K24.